Kwingineko ni kwamba mpango wa kusambaza vitabu 10,000 katika kaunti ya Mombasa katika shule za umma umezinduliwa rasmi hii leo katika shule ya msingi ya Kibarani, eneo bunge la Jomvu. Wadau wa elimu, wazazi pamoja na wanafunzi wanahudhuria hafla hiyo inayolenga kupiga jeki elimu na vilevile kuwapa motisha wazazi na wanafunzi. Francis Mtalaki anaungana nasi moja kwa moja kutoka Kibarani atuarifu zaidi. Francis, kazi kwako.
Naam, asante sana Nimrod. Zoezi hili la kuweza kuwapiga jeki wanafunzi pamoja na sekta ya elimu hasa katika kaunti hii ya Mombasa na hapa tulipo katika eneo bunge la Jomvu ni mpango unaolenga kuweza kutoa vitabu 10,000 katika eneo hili la kisiwa cha Mombasa ili kuweza kupiga jeki elimu na hasa katika mitaa ya mabanda ambapo elimu ina changamoto tele kama unavyoweza kuona. Ni baadhi tu ya makazi ya wenyeji hawa hapa katika eneo hili la Jomvu, eneo la Kibarani, katika shule hii, na kuna changamoto tele, wanafunzi pamoja na wazazi wakikongamana hapa ili kuja kushuhudia hafla hii ya uzinduzi huu ambao unalenga pia kupiga jeki sekta ya elimu. Kuna wadau tofauti tofauti wako hapa, labda tueleze labda majina yako, unatokea wapi, alafu tuambie labda katika shughuli hii labda itakwenda kubadilisha vipi sekta ya elimu hasa ukiweza kuzingatia mazingira yaliyoko hapa. Majina mwanzo.
Kwa majina naitwa Helen Wanjiku kutoka eneo la Mikindani. Hapa tumekuja kupeana vitabu na mheshimiwa wetu Karisa Nzai. Tumekuja kwa kubadilisha vile watoto watakuwa wazuri na maisha pia watoto tuibadilishe. Na tuwasaidie na vitabu juu wengine wanalia hawana vitabu. Sasa mheshimiwa wetu Karisa Nzai amekuja kuwahifadhi na vitabu.
Na pia labda tutote mzazi pia, songa hapa mzazi, labda changamoto ni zipi mnazopitia kama wazazi katika sekta ya elimu ili kuweza kuwafunza watoto wapate elimu kutoka mahali mnapoishi na hapa katika shule, mazingira yako namna gani?
Mazingira ya hapa kusema kweli, na wasalimu wenzangu kama mzazi, mazingira ya hapa ni magumu na ni mazito kwa wazazi wetu. Kuna watoto wanashindwa na vitabu, kuna wazazi wameshindwa kununua uniform, kuna chakula watoto wanashindwa saa 6 kupata chakula, maji ni shida hapa ya chooni maji. Tungeomba watuwekee bole ya choo itu tukitoa maji na maji ya kunywa kwa watoto. Na hii ground ya watoto wawajengee ground upya, kwa sababu wakiingia PE inakuwa ni shida. Watoto wadogo, kuna wengine wanaishi mbali, kwenda kula lunch na kurudi hivi inakuwa ni shida sana. Tungeomba serikali itusaidie kwa kuleta ile chakula ya msaada kwa watoto wapikiwe hapa, ama kama inaletwa ile ya kutoka kwa kaunti iletwe kingi, si kiletwe cha watoto wadogo peke yake. Kuna wengine wazazi wao hawana watoto, inabidi wanywe maji na kurudi. Sasa tunaomba kwa wazazi wengi waje wafanye nini, walimu na kaunti na serikali itusaidie kwa hao watoto wetu wanapata shida. Kuna wengine tangu waletwe hapa mpaka sasa hata uniform hawana, wanavaa nguo za zile shule walitoka nazo, zingine zimeshonwa shonwa rangi nyingi, inakuwa ni shida sana. Sasa yangu ni hayo.
Asante sana. Tuko pia naye mshauri wa Rais William Ruto, Karisa Nzai. Tueleze labda umesikia lalama na matatizo wanayopitia wakazi wa eneo hili. Kama serikali ya Kenya Kwanza mnafanya nini kuweza kuhakikisha kwamba mambo yaliyotolewa na baadhi ya wazazi yameweza kushughulikiwa? Wanasema sio vitabu pekee.
Ya kwanza ni vizuri sana wakati mwingine kwenda ground. Tunataka twende ground ndio tujionee mambo halisi hasa yalivyo. Na asubuhi ya leo nikishirikiana na viongozi wa eneo hili tumekuja kuona yale mambo hasa ambayo yanatukabili kama viongozi. Tumeona watoto wana shida ya uniform na wana vitabu, kuna shida ya maji. Hata hii shule vile unaona imejengwa na CDF lakini haijakuwa registered. Hivyo hatuna walimu wa serikali. Inabidi wazazi tena waingie katika mifukoni waone vile wanaweza kuwatengenezea walimu. Lakini nataka kuwajulisha kwamba serikali inaajiri walimu. So ni sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba shule kama hii inakuwa registered. Ndiposa ikishamaliza kusajiliwa inaweza kuwa na kupata walimu wa kiserikali. So tuna changamoto nyingi ambazo ziko mahali hapa. Nimeangalia makazi haya vile yalivyo. Ndio ninauliza Wizara ya Nyumba na Ujenzi wahakikishe kwamba hawa wakaaji wa Kibarani miaka yote wamekuwa masquatter. Na Uskwota huu umekuwa ni wa hapa na pale, hapa na pale. So mimi nauliza viongozi wenzangu ambao tuko nao, tuhakikishe wakaaji wetu shule zote zinapata title deeds na makazi yote watu wa hapa tunahakikisha kwamba wamepata makazi yao bora, because wakiwa na title hata kuendelea kutaendelea vyema.
Labda kutoa vitabu pia na kutoa vipi motisha hasa kwa wazazi, wanafunzi pamoja na walimu ili waweze kujikakamua zaidi?
Mimi na marafiki zangu tumeleta vitabu 10,000 katika eneo hili la Jomvu, na leo tunaanza kutoa hapa, na mwalimu ana furaha kuona kwamba amempa assignment mtoto, asubuhi anakuja anaona assignment imefanywa. Sasa kama kitabu hana, pesa ya kulipa school fee hana, sasa kitabu hata hiyo kuona hiyo assignment amempatia haiwezekani. Ndiposa tumeona kwanza wacha tuwaletee vitabu watoto.
Asante. Labda kwa mwalimu mkuu, sekundi 30, ni yapi kuhusiana na zoezi hili, litakwenda kuwasaidia vipi kama walimu?
Zoezi hili la kutusaidia na vitabu, tunashukuru sana Mheshimiwa Karisa, kwa sababu watoto wengi hawana vitabu kwa sababu wanaishi maisha ya uchochole. Tunashukuru sana na tunazidi kuomba misaada kwa sababu pia walimu pia hawalipwi, wazazi hawana pesa ya kuwalipa. Kwa hivyo sisi tunafanya ni kama kazi ya kujitolea. Tunashukuru na tutashukuru tukipata misaada mbalimbali ili shule yetu iweze kuendelea.
Asante sana. Ni mwalimu mkuu wa shule hii ya Kibarani akisema mengi na kufafanua kuhusiana na changamoto anazopitia, na ni zoezi ambalo limeng'oa nanga katika mtaa mabanda wa Kibarani. Hali ndio hii, wanatoka katika mtaa mabanda hapa, alafu wanafunzi hawa kuteremka na kuja katika sehemu hii ambapo shughuli nzima inafanyika, na wanasema kwamba hadi sasa shule hii bado haijaweza kusajiliwa na serikali. Kwa hivyo wazazi wanaoishi katika mtaa huo mabanda ndio wanatoa kibaba kidogo kidogo ili kuhakikisha kwamba elimu imepigwa jeki, na wanataka kwamba serikali iweze kuangalia na kuweza kuisajili ili waweze kupokea fedha kutoka kwa serikali kuu. Ndio hali halisi kutoka kaunti Mombasa, eneo bunge la Jomvu, hasa katika shule hii ya Kibarani.